Vile tulikuwa tumekuahidi kwamba tutakuwa na mgeni, tuko na kigogo wa muungano wa CORD ambaye pia ni seneta wa Machakos County, Mheshimiwa Johnstone Muthama, ambaye atakuwa anatuelezea kidogo malalamishi ambayo muungano wa CORD umeanza kuwa nayo pale kuhusu baadhi ya sheria ambazo mengine tayari yamepitishwa na mengine yanatengenezwa pale bungeni. Tuanze na malalamishi ya wanacode, mheshimiwa, ni gani kwa faida ya msikilizaji ili aweze kuelewa kwa ujumla, tafadhali?
Kwanza nishukuru sana na kuwasalimu Wakenya pahali popote walipo na kuambia kwamba karibu katika mazungumzo yetu ambayo mmenialika tuweze kuzungumzia masuala ambayo yanahusu taifa nzima. Vile vile naona ndugu yangu yuko hapa Ghost Mulee ambaye ni mkufunzi wa soka nchini, mchezo tunaopenda unaitwa kandanda.
Wa soka nchini.
Ndio, kuna masuala mbalimbali yameweza kutoa utata na ulalamishi mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya kutoka Jubilee ichukue serikali. Unakumbuka kwamba kuna sheria zilikuwa zimetengezwa juzi ambazo kwa Kizungu tunaziita draconian laws, ambazo ni sheria za kihimla ambazo zingeweza kurudisha taifa hili pahali limetoka. Hebu angalia mambo yaliyotokea bungeni. Wakati mbunge ilikuwa inataka kupitisha hizi sheria, mimi Mheshimiwa Boni Khalwale, Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Janet Ong'era na Mheshimiwa Wetangula tulienda pale bungeni kuweza kuangalia kwa kweli kama hii sheria zinapita. Na tulipokuwa pale Wakenya wameweza kushuhudia kizaazaa na kasheshe kubwa sana ambayo ilitokea pale. Kwanza mimi walitaka kunirusha kutoka ile tunaita speakers gallery, kutoka pale chini, pale juu mpaka chini. Kilichoniokoa kwanza ni Mungu, na tena kuwa ninafanya mazoezi kamilifu, ninakuwa nimejiweka tayari kama Ghost Mulee hapa kwa mchezo. Kwa hiyo walijaribu kunifuta wakashindwa, lakini baadaye walirarua suruali yangu.
Unazungumzia wakati wa ile security bill.
Ile nimesema sheria za kihimla ambazo zilikuwa zinaletwa. Unajua hizi sheria zilikuwa ni mbaya sana kwa sababu zilikuwa zinarudisha nchi hii pahala nani ametoka, Mheshimiwa Matiba ametoka, Mheshimiwa Rubia ametoka. Sheria zilizowekwa ndizo ziliweza kumkandamiza Matiba mpaka leo hali yake ya afya, na watu wengi sana ambao waliumia wakati wa Moi kwa sababu ya sheria mbaya. Kwa hivyo ilikuwa inabidi kwanza eti wewe ukiwa unaweka karamu nyumbani kwako, iwe ni ya msichana wako, ni ya kijana wako wa kiume anaoa anaolewa, iwe unafanya mazishi nyumbani, iwe unafanya mkutano wa nyumbani wa ile tunaita clan. Hiyo ulikuwa unahitaji barua ya assistant chief. Ukitoka kwa chief unaenda kwa assistant chief, unaenda kwa chief, alafu ukitoka kwa chief unaenda kwa DO. Tukasema Kenya imetoka katika nchi ya kihimla na ni wakati wa Kenya kujitawala. Ndio ukaona tunatoa mazungumzo na kukashifu sana mambo hayo. Hiyo ni moja.
Na nakumbuka wakati huo mlienda mahakamani, mheshimiwa, na mkaweza kupata uamuzi pale na baadhi ya vipengee ziliondolewa.
Ndio baadaye tuliridhika kwa sababu zile tulikuwa tunapinga ndizo zilizoweza kutolewa.
Je, muliridhika
Hata majaji wenyewe waliona hiyo sheria ilikuwa ni mbaya. Sasa hii ni kazi ya Jubilee, kwa sababu Jubilee walikuwa wanaleta hiyo sheria kujaribu kuwanyamazisha Wakenya kutoka kuzungumza mambo ambayo hayafai katika taifa lao. Ili uwe kama unataka kufanya mkutano kama hiyo, kuzungumza mambo namna hiyo, mpaka upate kibali. Halafu ilikuwa ni lazima mkuu wa polisi katika au OCS katika kila police station kuweza kukupatia kibali cha kufanya mkutano, hata kama ni mkutano wa kubadilishwa. Ulikuwa ni lazima ubadilishwe ukiwa umepewa ruksa na mkuu wa police station. Kwa hivyo hayo ndio mambo mojawapo tulipinga.
wakati huo?
Kuna ingine sasa ile ambayo ni mbaya sana inakuja, na hii ni kuweza kuwapatia askari wetu wa jeshi mamlaka na madaraka na uwezo wa kuwa wanaweza kufanya kazi katika ulinzi wa ndani. Sasa tunasema hivi, sheria zetu ni safi, sheria zetu ni nzuri. Tuna vitengo aina tatu za ulinzi wa taifa letu. Kuna jeshi. Jeshi kazi yake ni kulinda mipaka ya nchi yetu na anga yetu. Hiyo ndio kazi yao. Halafu kuna jeshi yetu ya polisi. Kazi ya polisi ni kulinda usalama wa ndani.
Ni kuhakikisha kwamba hakuna wezi, hakuna pickpockets, hakuna waporaji, hakuna hii na rushwa na magendo. Ndio kazi ya polisi wa ndani. Alafu tuna wale tunaita askari wa chiefs, wale Provincial Administration Police, APs. Wale kazi yao ni kufanya kazi na DOs, kufanya kazi na machifu, na wanaweza kutumiwa kwa kazi ndoko ndoko ambazo polisi hawataki kuingilia, kwa sababu polisi wanaingia katika yale mambo makubwa ambayo yanahusu ulinzi wa ndani. Lakini sasa Jubilee wanataka kuweka nchi hii kama vile Burundi iko, wanataka kuweka nchi hii kama vile Uganda iko. Ni kwa sababu gani? Inataka kuweka nchi hii kama vile Rwanda iko. Unajua Museveni alikuwa ni mwanajeshi, akachukua uongozi wa Uganda. Mpaka sasa yeye mwenyewe hajatoka kwenye jeshi, na huku anachakuliwa kama rais wa kiraia. Ukiangalia Kagame hajatoka kwenye jeshi, alianza na Museveni kwanza, wakakomboa Uganda, halafu akaenda Rwanda.
Lakini mheshimiwa, nikukatiza kidogo. Mara nyingi tunaona wakati labda polisi wamelemewa katika juhudi zao za kukabiliana na mambo ya uhalifu.
Hiyo ninakuleta hiyo, ninakuleta kwa hiyo jambo.
Nafupisha tu kwa sababu ya muda.
Na kwa sababu ya muda.
Kuna mambo mengi ambayo lazima tuyazungumzie.
Asante.
Na mara nyingi mimi huona hata viongozi wa upinzani huwa ndio wanaitisha kwamba wanasema kwamba jeshi itumwe eneo fulani kukabiliana na jambo ambalo labda imeshinda polisi, na huenda kawa labda hii sheria ilikuwa inajaribu kuidhinisha hayo katika sheria ili wakati kama huo iwe wazi katika sheria kwamba jeshi wanatumika kuangazia masuala kama hayo.
Kwa mfano mambo ya Westgate, Baragoi kule, kwa mambo kama hiyo inafaa kuwa vipi?
Na mara nyingi upinzani ndio huwa wanasema tumeni jeshi kule ili uweze kushughulikia hayo mambo.
Kuna ule wakati wa dharura ambao ni wakati wa emergency. Jambo fulani linaweza kutokea likawa ni nzito sana kwa polisi. Tuseme kama maharamia wameweza kupenya na kuingia katika nchi yetu, alafu uwezo wao unashindana na uwezo wa polisi. Hapo kuna kipengele kinasema sheria fulani inaweza kutumiwa kuwaweka askari jeshi kufanya hiyo kazi. Lakini sasa ile inaletwa sio hiyo.
Hii inasema nini?
Hii inampatia rais mamlaka ya kuweka askari jeshi katika barabara zetu kama kuna shida.
Hii wakati wowote.
Unajua hii inalenga nini? Hii inalenga kuona kwamba kama kutakuwa na msukosuko wa uchaguzi na mpango wa kuiba kura utaweza kutimia, jeshi itaweza kuwekwa na kugandamiza watu na kuwachapa vilivyo. Hii ndio sababu inaangaliwa na ndio pale Jubilee inaelekea, kwa sababu wanajua bila kupinda kura za nchi hii hawezi kufaulu. Sasa mpango wao ni kupinda, na wanajua wakipinda mwaka 2017 vile tumetangaza kwamba hatutakubali huu uchaguzi ufanyike kama masuala fulani yataweza kufanyika. Ndio sasa wameona hawataweza kuwezana na raia wakitumia polisi. Sasa ndio wanataka kuleta raia.
Okay, kuna pia ile swala la NYS pia mmepinga ushirikiano wa NYS wakati wa dharura kushirikiana na labda KDF na vitengo vingine vya usalama kuweza kushughulikia masuala hapa na pale.
Unajua sisi ni Wakenya, tunalala nchi hii, tunaamka nchi hii. Chochote kinatokea kama wanasiasa na viongozi huwa tunachunguza kwa makini sana. Tumeangalia mwenendo wa kuunda jeshi la vijana na
NYS.
NYS, na tumegundua kwamba sababu na malengo yake sio vijana wa huduma. Hii ni kuongezea watu ambao watashiriki katika uchaguzi. Hasa hawa watakuwa katika kila polling station, kupikiaji kura kituo chochote watakuwa wamewekwa pale. Wengine watakuwa ni returning officers, na wengine watakuwa wamejiami vilivyo wakiwa wamevaa nguo za raia ili waweze kutoa furugu na fujo wakati wa uchaguzi. Ndio sasa serikali ikitangaza kwamba hakuna uchaguzi umetokea, saa hiyo jeshi inawekwa barabarani. Kwa hivyo hizi hatua zao tunaziona na ni dhahiri, tunaziangalia vizuri, lakini nataka wale wanaoziunga mkono wafahamu kwamba hii sio sheria inamfaidi, inamdhuru Raila Amolo Odinga au Kalonzo au Wetangula au Muthama. Hii ni sheria ambao itadhuru mtu yeyote atakuwa katika serikali na ambaye ataweza kuzuia mambo mabaya yakitokea, na hatujui kesho Ni nani atakuwa katika serikali na nani atakuwa katika upinzani.
Okay, na ndio maana sasa ningependa kufungua line zangu za simu baada ya muda usio mrefu ili mwananchi pia aweze kuuliza maswali. Kumbuka nambari ya simu ni 020 44 45 975, ama pia waweza kutuma SMS. Tafadhali tuma SMS ukianza na jambo kwa 22494. Kumbuka ndani ya studio tuko na kigogo wa muungano wa CORD, Mheshimiwa Johnstone Muthama ambaye pia ni senator wa Machakos County. Msikilizaji, pia iweze kufika saa 2, na ndani ya studio tuko na mgeni wetu wa leo ambaye ni seneta wa Machakos County ambaye pia ni kigogo wa muungano wa CORD, Mheshimiwa Johnstone Muthama.
This minute.
Anazungumzia kuhusu pingamizi ambazo wamewasilisha pale kuhusiana na baadhi ya sheria ambazo zinapitishwa, especially sheria ambazo zinahusu masuala ya usalama hapa nchini Kenya, msikilizaji. Kwa hivyo ningependa kufungua line zangu za simu, tafadhali usikawie kwa simu wakati wa kuuliza swali ili tuweze kuwa na maswali mengi ili Mheshimiwa Muthama aweze kuyajibu. Naanza na Bwana Livondo kutoka Maua. Livondo, swali lako ni gani?
Mimi ningependa kuuliza Mheshimiwa Muthama hivi, kuna mambo mengi tumesoma kwa mitandao na kusoma kwa magazeti ati kwamba yeye ndiye wa kulaumiwa pakubwa, ni yeye alimchimbia Bwana Kalonzo Musyoka kaburi ya kisiasa kwa kumuelekeza kwa upande wa ODM. Ni kweli ama si kweli? Alafu swali la pili, wakati yeye wanaendelea kumtusi rais na naibu wake, hawaoni kana kwamba wanamjenga kisiasa, kwa sababu rais hataki kuwajibu na naibu wake hataki kujibu Muthama na yule nani bwana John Mbadi.
Okay, haya Livondo, tupatie wengine nafasi. Asante sana, amepokea maswali yako. Kevin Ken kutoka Cheptulu.
Mimi swali langu kwa Muthama ni hili, matamshi yake kuhusu naibu wa rais ya kwamba Kalonzo Musyoka akiwa naibu wa rais tena Raila atapoteza, alafu uhusiano yake na gavana
Matamshi ya nani? Ngoja kidogo, matamshi ya nani?
ya naibu wa rais wakati alisema William Ruto, alafu naye uhusiano yake na gavana wa Machakos iko namna gani?
William Ruto. Okay, haya basi, asante sana, atakuwa na jibu hilo.
Shukrani.
Kemboi kutoka Baringo.
Ai, salama sana. Wacha niulize Muthama hivi. Hii mambo yanasema hii sheria imepelekwa bunge. Hii naona wanataka kuharibu Kenya mwaka wa 2017. Wako na mpango gani? Sijui nikaa wanataka kufuruga Kenya bwana.
Akina nani? Akina nani?
Akina Muthama, umesikia wanasema ati sheria inazuia mtu kufanya furugu ama kufanya hii mauaji, eh?
Okay, wanapinga sheria ndugu yangu bwana Kemboi.
Wanapinga, lakini umesikia vile amepinga.
Amesemaje?
Amesema 2017 itaweza kuwa na furugu. Sasa hiyo furugu inatoka wapi na serikali iko thabiti bwana? Eh?
Okay, haya basi.
Huyu jamaa anapanga kufuruga 2017.
Haya, atakuwa na jibu hilo, asante sana. Monica kutoka Lamu.
Habari zenu.
Salama sana.
Salama sana.
Nauliza Muthama, kwa nini wanapiga hii masheria inapitishwa?
Kwa nini anapinga sheria?
Kwa nini wanapiga ODM? Na ODM ndio inaleta shida. Hata hapa Lamu tulikuwa tunapigwa na ODM, hata Mombasa.
Mlikuwa mnapigwa na ODM.
Ni ODM.
Okay, pande za wapi? Lamu. Oh, pole, amekata simu kabla tupate mwingine. Mzee Kobe kutoka Kawangware.
Sema bwana Gidi.
Msalama sana.
Salimia Mheshimiwa Muthama na umwambie pole kwa ile rongi iliraruka, tulione imeraruka vibaya sana.
Hiyo ndio barabara ya uongozi.
Unajua hii watu wa Jubilee sijui wanatumianga pomba aina gani, sio sijui ni hii ilikuwa inapasua.
Mzee Kobe uliza swali. Mzee Kobe uliza swali tafadhali.
Nakwambia ngoja Gidi kidogo ukisikia ya wale wanaongea wa Jubilee.
Kuna wengine wanangoja kwa line. Uliza swali.
Najua sasa ile kitu nasema ni hii. Jubilee wameshindwa na corruption. Jubilee ndio wanahusika kila kitu. Sasa hizi sheria zote wanataka kutupatia hapa. Ukiangalia kama ni mambo ya wanasema watu wa misitu wakuje kufanya mambo ya usalama Kenya hii. Tuko na pesa zinatoka katika mambo ya polisi na kila jinsi na nini. Sasa hizi sheria vile Muthama anasema ni kweli, ni kutaka kuja kuleta watu kuvuruga Kenya hii. Na ndio naona hata wengine wanasema wakati wa uchaguzi, tukifanya uchaguzi mwezi wa 8 ati mvua itakuwa. Hakutakuwa na condition, sijui condition ya kufanya uchaguzi.
Okay.
Kenya hii Jubilee tuiondoe. Hiyo.
Haya basi, wacha tupatie wengine nafasi. Asante sana. Nelson kutoka Kisii.
Habari ya asubuhi Gidi.
Salama sana.
Mimi nauliza mheshimiwa kama anaweza jiunga tu na sisi na hii chama yetu ya Mudavadi atoke huko penye mali wako huko.
Hiyo ni chama gani?
Amani, amani.
Oh, amani.
Amani.
Okay, asante sana. Netanyahu kutoka Maralal, uliza swali.
Mimi nauliza swali direct. Bwana Muthama ni kiongozi mzuri, lakini opposition ya kwake nyumbani imemshinda. Kwa nini asitatue hiyo kwanza?
Okay, asitatue nyumbani. Okay, asante sana. Alafu mbili zaidi niko na Collins kutoka Bungoma. Collins, ungependa kuuliza swali?
Ningependa kuuliza senator, nataka nimuulize kulingana na marais wa Afrika. Sasa rais ataongoza term mbili, na watafanyaje kama upinzani ili, kwa sababu hata rais akianguka apite lazima ataongoza term mbili, watafanyaje kama upinzani?
Okay, haya basi, mheshimiwa, najibu ya maswali yako sasa hivi msikilizaji.
Kila siku asubuhi Radio Jambo.
Basi Mheshimiwa Muthama, umesikia baadhi ya wananchi wamezungumza pale, wamekuuliza maswali. Kuna huyu wa kwanza anauliza, anasema wewe ndio ulichangia Kalonzo kujichimbia kaburi ya kisiasa kwa kumpeleka CORD.
Hiyo ni ya pili. In fact hiyo ni ya pili.
Oh, ungependa okay, ulikuwa umeandika.
Ya kwanza, kuna mtu anasema kwamba sisi tunapinga sheria tu kwa sababu hatustaki na tunataka kuharibu serikali ya Jubilee. Hiyo si kweli. Mimi nimetoa mfano mzuri na kusema kwamba kwa sababu sheria mbaya, Wakenya waniambie kweli, yaliyotokea juu ya Matiba yanafaa? Na Matiba kitu alikuwa akifanya wakati huo kilikuwa ni kitu kizuri au ilikuwa ni kitu kibaya? Yaliyotokea kwa Mheshimiwa Rubia na wale wengine na kina Mark Onyango, swali ni kwamba yale mambo walikuwa wakifanya ndio waweze kupigwa na kuumizwa vile waliumizwa na hizo sheria, yalikuwa ni mambo ya haki au ilikuwa ni mambo ya kuharibu nchi? Kwa sababu walichofanyia kazi ndicho kinawafanya Wakenya waongee. Sasa wao wanapiga simu, walikuwa wanataka redio zije nyingi tutoke mambo ya KBC ili wao kuna Radio Jambo, kuna nini, kuna Citizen, na ndio sababu wanatusikiza. Jambo la pili, yule mtu anasema nilimuongoza Kalonzo kumtumbukiza katika shimo ambalo ni ya taabu ya kisiasa. Hiyo si kweli. Kalonzo ni mwanasiasa ambaye ni mkamilifu. Yeye ana chama chake kinaitwa Wiper. Hicho chama kina muungano na CORD. CORD inajulikana katika dunia. Kalonzo bado yeye ni naibu wa rais wa Raila katika mambo yetu ya muungano wa CORD. Siasa yake inapendwa na Wakenya na bado yuko juu. Na yule ambaye hajui, kwa mfano CORD vile iko Raila, Kalonzo na Wetangula na sisi tuko upande wa upinzani, na kama hatuko pale serikali ya Jubilee ingekuwa inafanya kazi vile inafanya. Tena ni lazima Wakenya waelewe kwamba katika kila wakati mmoja hatuwezi zote kuwa katika serikali moja. Kutakuwa na wale watakuwa katika serikali na wale watakuwa katika upinzani. Wale wako katika serikali kazi yao ni kuongoza na upinzani kukosoa siasa mbaya, uongozi mbaya, mambo mabaya ya serikali ili serikali iweze kufanyia wananchi kazi. Kwa hivyo Wakenya wasione kama kuna upinzani, kama kuna matata. Jambo la Kemboi ni kwamba sheria zile ambao tunapinga na kutoa kasheshe, taharuki na nini, hii inaonekana sisi ndio tunataka kufanya furugu.
Nyinyi ndio labda mnapanga vita.
Mimi nataka kumwambia hivi, kama yeye anaangalia vyombo vya habari na kama anasoma magazeti, angalie yaliyotokea Burundi. Sasa kazi iliyotokea Burundi, rais mwenyewe alisimama na kusema kwamba anataka kuongezea muda wake. Raia wakasimama upande mwingine wakasema hapana. Kilichotokea ni kwamba jeshi lilipelekwa kupika hao watu, na Kemboi asione kwamba ni Jubilee tu itakuwa katika uongozi. Kesho tunaweza kuwa na rais mwingine katika Kenya. Wacha Uhuru Kenyatta, wacha deputy president, naibu wa rais Ruto. Tunaweza kuwa na kiongozi mwingine wa kihimla ambaye akiingia pale anasema mimi ni rais wa maisha na stoki. Kwa hivyo waangalie mambo tunayoangalia ni ya nchi, sio ya mtu fulani.
Na tukibakia hapo kidogo kabla uendelee kwa swali lingine. Je, nyinyi kama CORD mnahofia kwamba huenda hizi sheria zinatungwa ili Rais Uhuru Kenyatta abakie mamlakani?
Hivi sasa nilikuwa nimekujibu maswali mawili kuhusu sheria. Kuna ya tatu ile ilikuwa inakuja na ilikuwa ni hiyo.
Okay.
Sasa ukiangalia rafiki wa rais ni Museveni.
Museveni amebadilisha sheria, yeye ni rais wa kudumu Uganda. Ukiangalia Kagame amebadilisha sheria, yeye ni rais wa kudumu. Unaangalia Nkurunziza ni rafiki wa rais wa Kenya, Mheshimiwa Kenyatta, amebadilisha sheria. Kwa Kisungu tunasema show me the people you associate with, people you spend time with, your friends, and I'll be able to tell what kind of person you are. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Kenya na ambao tuko katika siasa ya kulinda uhuru na demokrasia ya Kenya, lazima tunaangalia pahali panapenyeka na kuonekana kwamba patatia mwanya wa kuleta mambo kama hayo, tunaenda haraka sana kujaribu kufunga vile tuwezavyo. Jambo lingine ni ya huyu mama anaitwa Monica, anasema kwamba sisi tunapinga sheria na walipikwa kwa sababu ya ODM. Mimi nataka kumwambia huyu mama, wakati kulikuwa na vita huko Lamu na watu waliumia, serikali ya Jubilee ndio ilikuwa inaongoza, sio wana ODM, sio wana CORD. Na kama yeye ni mwana Jubilee, angeenda kwa rais mwenyewe amuulize kwa nini tunapigwa ukiwa katika uongozi, na ni ODM wanatupiga au ni CORD coalition au ni Wiper au ni Ford Kenya au ni ushirika wa CORD, ili sisi zote sheria ipatikane, tushikwe tupelekwe mahakamani. Kwa hivyo yeye kuja kusema ati walipigwa kwa sababu ya CORD coalition na sheria tunazopinga, hiyo si kweli. Serikali kama ni mwana Jubilee, mama, serikali ni yenu, rais ni wenu, yule ulimpigia kura wewe, ni juu yake kulinda maisha yako. Hapana kazi ya coalition, ya CORD coalition kulinda au muungano wa CORD kulinda maisha yako. Na kama serikali ya Jubilee imeshindwa kulinda maisha yako, ambie Mheshimiwa Kenyatta na serikali yake wakae kando kwa usalama, CORD ingie ilinde maisha yako. Mambo ya ndugu yangu anasema kwa nini tusiingie katika amani chama cha Mudavadi, huyo anaitwa Nelson. Mimi namwambia ndugu Nelson, sisi zote hatuwezi kuwa tunafuatana tu kuingia katika siasa ya chama. Kuna Jubilee, kuna CORD Coalition, Mudavadi yuko. Wacha tuende kwa uwanjani tumenyane. Mudavadi akitushinda aendelee, akiona sisi ndio wengi aje kwetu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba CORD Coalition ni kubwa sana kuliko Amani. Kwa hivyo kama unataka ndugu yako Musalia Mudavadi aonekane katika ulengo wa siasa, haje aungane na sisi tutoe Jubilee katika uongozi. Huyu ndugu wa Mala naye anasema, je, Machakos Mheshimiwa Muthama, kuna upinzani mkubwa sana. Wewe kabla ya kuangalia mambo mengine ni mwanasiasa mzuri na tunakuamini.
Uanze na kwako. Machakos County.
Kwangu hakuna upinzani. Kile kitu Wakenya wanataka kuelewa ni kwamba kazi ya gavana ni kupewa pesa na serikali kuu. Kazi ya senator ni kuangalia hiyo pesa inafanya kazi, na hatakiwi kuungana na gavana na kukaa katika chumba kimoja na kuzungumza, kwa sababu hapo itakuwa na kasheshe ya kutoa vurugu ya pesa wananchi kupotea. Kwa hivyo kitu kinatakiwa ni kwamba mimi kama seneta kazi yangu ni kumkosoa gavana Mutua, kumwambia hii haendelei mbele, hii haifai, hii fanya namna hii, lakini sio mambo yangu kulingana na sheria iliyowekwa na katiba kipengele cha 96 mimi kuenda kuungana na kunyamaza kwa uongozi wa kaunti.
Lakini kwa maoni yako Mheshimiwa Muthama, unafikiri kwamba Mutua amefanya kazi nzuri Machakos County?
Unajua kuna kufanya kazi na kuna ile kazi yangu mimi mwenyewe ninaangalia. Kwa hivyo ninaangalia ile kazi yangu niliyopewa majukumu na katiba, na hiyo ni kukosoa kila siku. Kuna mambo yale ambayo amefanya 90% ambayo hayafai, lakini 10% amejaribu kufanya. Na ukiangalia ile ripoti inatolewa na mkaguzi wa mahesabu katika taifa letu ya serikali, inaonyesha kwamba kaunti zote 47 zina shida. Kwa sababu gani? Serikali ya ugatuzi ndio imeingia, madaraka yamepeanwa katika kaunti, wananchi na serikali hata walikuwa hii kitu hawajui hii kitu itafanya kazi namna gani, hii sheria ya ugatuzi itafanya kazi namna gani. Sasa ndio tunaendelea kuerefuka sisi wote, na kama wananchi wanataka kujua ukweli wa mambo waangalie mahesabu ya mkaguzi wa hesabu za serikali, ndio wataweza kujua shida iko wapi, na ndio watajua kwa nini Muthama alikuwa ameongea.
Okay.
Mimi ndio mtu wa kwanza kuongea kuhusu magavana leo katika taifa nzima. Magavana 47 wanalaumiwa na kila mtu. Lile la mwisho ni la Collins ambaye anauliza
Amesema kawaida wa marais hapa Afrika wanaenda kama ni two terms, wanaenda two terms full na
hapana, ameniambia Kwa nini nyinyi mnababaika mkiona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali yake na atashinda tena, atashinda tena katika uchaguzi ujao?
mtakabiliana Oh, nafikiri kwamba hilo ni lingine.
Mimi nataka kumwambia ndugu yangu, ni lazima kuwe na mshindi na mshindwa, mwenye kushindwa katika taifa letu tukienda katika uchaguzi. Ikiwa Uhuru atashinda kwa haki na kupata kura yake sawa sawa, basi aendelee. Kwani sasa si hata ameiba na ameingia na tumekubali aendelee. Sisi hatukukataa. Koti ndio ilimuweka. Nataka Wakenya wajue kwamba kilichomweka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuwa rais wa Kenya sio kura za wananchi, ni koti. Koti kuu ile tunaita Supreme Court ndio imemweka Uhuru Kenyatta kuwa rais wa Kenya. Na kwa sababu sisi wana koti tunaheshimu sheria, iwe ni mbaya, iwe ni nzuri, iwe imekudhulumu, iwe kupatia haki, tunaiheshimu. Tukasema basi sheria imekatwa na sisi tumeunda kupitia hii sheria ya ugatuzi, tuliunda Supreme Court.
Lakini mheshimiwa
Supreme Court imetoa, ngoja kwanza, imetoa uamuzi, tunauchukua. Kwa hivyo ikiwa atashinda, sisi hatuna neno, aendelee. Lakini kitu kibaya ni kujaribu kuiba kura.
Nataka tu kuuliza hapo kidogo, ukisema ni sheria ilimpitisha, si sheria waliangalia evidence ambayo mliwasilisha pale, ama umaanisha nini hapo?
Si ndio ninasema sisi na Wakenya waliotupigia kura tulijua kulikuwa na matatizo, kulikuwa na mambo yalikuwa hayafai. Tukaenda kotini, koti ikaamua hapana, Mheshimiwa Kenyatta ameshinda.
Baada ya kuangalia evidence.
Evidence.
Wakasema ameshinda. Basi sisi tunasema aliwekwa pale na sheria na koti. Koti ndio ilimweka. Kwa sababu kutokea mwanzo na kiini cha kura zenyewe zilikuwa hasimpi uwezo wa kuongoza.
Okay.
Lakini koti ikasema Kenya is bigger than anybody else.
Okay, kuna swali moja ambayo pia sijui ni kama tumeiruka kidogo.
Tuendelee.
Kuna mzaji ambaye alikuwa anakuuliza maoni yako kuhusu matamshi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Ruto kwamba ikiwa Raila anataka kushinda tena asimchague, asimteue Kalonzo Musyoka kama naibu wake.
Unajua yeye hiyo swali aliuliza ikawa sijui anasema ni mimi nilitamka au ni Ruto alitamka.
Alisema ni Ruto naibu.
Lakini yeye mwenyewe ajiulize hivi. Hata sitaki kumjibu, nataka kumpa hiyo swali yeye ajijibu na Wakenya wajijibu. Ikiwa Mheshimiwa Ruto yuko na Uhuru Kenyatta, mpinzani wake ni Raila na Kalonzo. Kwa nini wanamwambia Kalonzo, Raila atupe Kalonzo ili Raila aweze kuwashinda? Wewe adui yako mnakuja hiyo swali hiyo Wakenya wajiulize. Ikiwa wewe una adui yako, mnaenda kwa vita na adui yako anakwambia wache hiyo panga kama unataka kunishinda, weka panga yako chini kama unataka kunishinda, au bunduki yako. Wewe unajua huyo mtu ana nini? Kwa hivyo kuna taswisi kubwa sana watu wakiona, especially Jubilee, wakiona Raila na Kalonzo wanajua hapa ni ngoma msondo na hii itakatika bila shaka. Hakuna pahali Kalonzo anaenda.
Labda mazuri ya Jubilee katika huu muda ambao umehudumu, unaona unaweza kupatia asilimia ngapi?
Lakini sasa unajua nani Mheshimiwa Ghost Mulee,
Yes.
ikiwa nimekupatia mfuko mmoja wa kilo 2 wa unga, ha? Upike ugali, na mimi nimekuja nimekuta 90% umemwaka, 10% ndio unatumia kupika uji. Unataka kuniambia ile 10% nitaiona kweli? Hasira yangu itakuwa kwa nini 90% umemwaga chini?
Kwa hivyo hakuna
Kwa hivyo hii 10 itakuwa ngumu sana kuona.
Okay. Na basi msikilizaji, kumbuka huyu ni Johnstone Muthama ambaye yuko studioni. Tunamalizia mazungumzo hapa Radio Jambo, kipindi ikiwa ni Gidi na Ghost asubuhi. Dakika moja ndiyo imesalia iweze kufika saa 2. Kwa hivyo ningependa kumpatia mgeni wetu wa leo nafasi atupatie ujumbe wa mwisho. Alafu pia kuna swali moja ambalo nimeona wengi wamekuwa kiuliza, nyinyi kama CORD hamjaweza kupatia vijana nafasi ya uongozi. Tunaona tu vigogo wazee, niseme hivyo. Ni vipi mtapatia vijana uongozi?
Unajua vijana, nataka kuambia pahali popote walipo kwamba uongozi haupeanwi. Witi mtu na kumwambia njoo ninakuondokea kwenye kiti. Ni lazima wao wenyewe waingie katika ulingo wa uongozi, waweze kuonekana na kuchaguliwa na kupewa uongozi na wanaopeana. Mtu asikae tu aseme hawa vigongo wa kisiasa au viongozi waondoke, wamezeeka ili tuingie. Wewe utaingia kama nani?
Lazima uchakuliwe na kupitishwa na watu ili uweze kufika pale huko. Si tuna vijana wadogo sana. Angalia mheshimiwa kama mheshimiwa Junet, ha? Wa kutoka Homa Bay, Suna.
Suna.
Huyo ni kijana mdogo sana, lakini amepewa uongozi na nani? Raila kwenda kumwambia hii ni kiti, Muthama kwenda kumwambia hii ni kiti. Yeye mwenyewe amechuchwa pale.
Amepigana.
Sasa ameingia katika mbunge, sasa anapanda juu. Kwa hivyo vijana wajue ni juu yao kujimudu na kujitokeza kutoa shingo zao mbele ili Wakenya waweze kuona huyu anafaa, huyu anafaa, huyu hafai.
Ujumbe wa mwisho kwa Wakenya tukimalizia.
Ujumbe wa mwisho wa Kenya ni kwamba unajua Wakenya, mimi nataka waelewe demokrasia ni nini. Demokrasia ni Ghost Mulee, Gidi, wewe na mimi kukubaliwa kuzungumza tofauti. Wewe useme kuenda Mombasa, kuenda na ndege ni rahisi. Nikwambie hapana, tukienda na ndege unapita kwenye hanga, uoni soko ya Emali, uoni Mtito wa Ndei, ukunywi chai Foi. Wewe ni mtu tu unapita kwa hanga na hakuna kitu unakaa, wewe ni mtu na wewe sio mwewe, huwezi kuishi kwa anga. Halafu Gidi aseme hapana, mimi naona tuende na reli, tuende tukilala, ukiamka asubuhi unaangalia reli iko namna gani sehemu fulani. Hiyo ndio demokrasia. Kwa hivyo Wakenya, hata Obama aliwaambia, ukiwa katika uongozi lazima ukosolewe. Ubaya ni ukikosolewa ni kwamba unadharauliwa, unatusiwa, unaulizwa maswali, wewe ni rais au wewe ni mbunge, hii ni kiti yangu, hufai kuongea juu yake. Nataka Wakenya wajue demokrasia ni kuzungumza mambo tofauti na kuangalia Wakenya kuona walio wengi ndio wanaamua maneno ya Gidi au ya Muthama au ya Ghost Mulee ndio inafaa na wanachukua uamuzi.
Okay. Okay. Mheshimiwa, hii ni swali ambalo nataka tu jibu kwa neno moja. Wakati Obama alikuwa hapa nchini Kenya, alisema kwamba kuna mmoja wenu ambaye ni kigeugeu. Alikuwa anamaanisha nani?
Yeye akusema mmoja wetu ni kigeugeu. Hiyo ni statement makosa. Hiyo ni taarifa mbaya.
Alisema kuna mmoja wenu ambaye wakati alikuwa serikalini
Yeye mwenyewe alisema kuna viongozi wa CORD ambao walikuwa wakinisindikisia mimi rais wa Marekani nilazimishe Jubilee, serikali ya Jubilee kufanya mambo ambao wao wakiwa katika serikali iliyopita walikuwa hawataki hiyo mambo yafanywe. Sasa katika muungano wetu wa CORD tuna watu walikuwa waziri Wetangula alikuwa waziri wa mambo ya nje, alikuwa akionana na Obama akiwa senator, hatujui waliongea nini. Kalonzo alikuwa ni naibu wa waziri wa rais, hatujui aliongea nini.
wa rais.
Raila alikuwa ni
Martha Karua pia.
Prime Minister.
prime minister, waziri mkuu, hatujui waliongea nini. Martha Karua alikuwa ni waziri, na wengi kina Oparanya wote walikuwa ni mawaziri. Kwa hivyo hatuwezi kujua alikuwa anaongea juu ya nani, lakini Wakenya wana usembe sana wa kuweza kufanya uamuzi kwa kukimbia sana kusema mnasikia Obama anasema Raila alimwambia.
Lakini bwana Muthama, tunajua kina nani walikutana na Obama.
Sisi ngoja kwanza, sisi hatumwabudu Obama. Obama ni rais wa Marekani. Kenya ni taifa ambayo ilipigana kujikomboa chini ya hayati Mheshimiwa Jomo Kenyatta na wale wengine kina Ngei, kina Muliro na wale wengine. Kwa hivyo ile mbinu tulitumia kujikomboa, tunatumia hizo hizo mbinu kufanya mambo yetu, lakini akija hapa kama mshirika wetu ambaye tunashirikiana naye, tunaweza kumwambia, je, unaonaje hii katika taifa letu? Na sisi tunamwambia hata kule kwake vile tulimwambia katika memorandum yetu, tulimwambia tutaki kuona Waafrika wakipigwa Marekani na kuuawa ovyo ovyo na wazungu, yeye akiwa rais. Kwa nini hayo hakuzungumza?
Okay. Haya basi, asante sana mheshimiwa. Najua kwa sababu ya muda itabidi tumalizie kwa sasa. Tutakualika wakati mwingine ili uweze kumalizia mengine ambayo labda tujaweza kuyazungumzia, lakini asante sana na uwe na siku njema.
Sawa, nashukuru sana.